Miongoni mwa vitu ambavyo pia vitafurahisha mashabiki na wapenzi wa soka wa klabu ya Simba Sport Club ni kuona Chama JR ameweza kukabidhiwa jezi yake ambayo awali wakati msimu unaanza alikuwa akivaa Pep Osman Sako, mmoja kati ya vijana ambao pia wamekuja kusumbua sana kwenye michuano ile ya Mapinduzi Cup. Licha kwamba alianza kwa majeraha kwenye NBC Premier League, Pep Osman Sako aliweza kukabidhiwa jezi ya Clatous Chota Chama ambaye alikuwa anaivaa kabla hajaweza kuuzwa na Simba kule RS Berkane. Lakini pia kumbuka kulikuwa na maneno kwamba Sako ndio amekuja kuziba pengo la Chama na Peter Banda ndiye amekuja kuziba pengo la Jose Miquissone. Sasa kwa kurejea kwa Chama ameweza kukabidhiwa jezi hiyo ambayo alikuwa anaivaa Sako, lakini pia jezi namba 10 ndo aliyoikabidhiwa Sako, yeye atakuwa anavaa jezi namba 10, Chama namba 17. Nadhani pia Peter Banda kwa sababu yupo kule Malawi kwa ajili ya kutumikia timu yake ya taifa kwa michuano ile ambayo inaendelea kule. Sasa mambo yatakuwa ndio vile vile kwamba yeye atabaki kuvaa jezi namba 11. Pep Osman Sako atavaa namba 10, Chama JR atakuwa anavaa jezi yake ile ile ambayo aliiacha pale Msimbazi namba 17. Kwa hiyo hizo ndo taarifa ambazo zipo, lakini pia wenyewe Simba kupitia Instagram account yao wameweza kuposti picha ambayo yuko Sako, hiyo unaiona hapo juu akiwa ameshikilia jezi hiyo iliyoandikwa Chama JR, Sako na Chama wakiwa wameshikilia jezi hiyo ambayo imeandikwa Chama JR, sio? Lakini pia wakaandika imerudi 17 imerudi kwa Triple C. Ndio mambo ambayo yanaendelea. Kumbuka pia leo wana mchezo wao wa NBC Premier League tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2022 saa 10 kamili jioni, Sokoine pale Stadium, Simba Sport Club dhidi ya Mbeya City. Mbeya City wenyewe wanakwambia wanahitaji sare tu, lakini Simba wanakwambia wanahitaji wafanye mambo mazuri zaidi. Bwana, hii ni Talent Online TV, mimi niseme sina la ziada. Endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na YouTube tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.